Ina maana hizi taarifa hatakiwi kujua hata ndugu yake Shedafa?
Hapaswi kuambiwa mtu aina yoyote, Shedafa nani, hapana. Tunafanya kwanza kikao, kisha tutakapopata taarifa za uhakika ndipo tutaanza kutangaza mitaani, ndugu, jamaa na marafiki. Lipatikane kwanza jibu kamili kwenye kikao.
Ona tinenge zangu tolola, na tinenge zangu tolola, tinenge zangu tolola, na tinenge zangu tolola, nemisi tolola, nemitondo tolola, jamani nemiewe tolola, nechilo tolola, na tinenge zangu tolola. Tolola na tinenge zangu tolola, nafubala jangu mienu, nafubala jangu jolola, taugendile kwani jolola. Oh, jolola nafubala jangu jolola, yo jolola nafubala jangu jolola, tinenge zangu mwe mienu, tinenge zangu mwe tolola, na tinenge zangu tolola, na tinenge zangu tolola, ataugendile kwani tolola, na tinenge zangu.
Washirika, mimi mwenzenu jamani, kuna kitu kinanichanganya sana, alafu sikielewi kabisa. Mimi kwa akili yangu na mawazo yangu yote najua mkuu wetu ni Pashambe peke yake kwenye uchawi. Lakini nasikia kuna mkuu mwingine anatakiwa kuja hapa na kutugea maelekezo yote. Mkuu huyo ni nani? Au nyinyi mnamjua?
Mimi mwenyewe sijui. Mimi mwenyewe nimepata tu taarifa kuna mkuu anakuja kwenye kikao hiki. Ndio tunamsubiria hapa tuje tujue ni nani. Au Zawadi unajua?
Hapana. Hebu sikilizeni kwanza. Subirini. Mnasikia? Huyo anakuja.
Anakuja?
Anakuja. Yupo njiani anakuja.
Anakuja?
Ndio. We mkulu wetu wewe, we mkulu wetu we. Takubeta ulawile kwani, takubeta kaskazini, takubeta we kusini, takubeta we mkulu wetu, takubeta. We takubeta we mkulu wetu, takubeta. Mie takubeta we mkulu wetu, takubeta ulawile kwani, takubeta. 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 Takubeta we mkulu wetu, takubeta.
Najua mnajiuliza maswali mengi sana. Ila sasa hayo maswali yenu majibu yake ndo haya mnayoyaona. Kwenye maswali yenu mnayojiuliza sasa, kwanza ni waombe, hebu yaacheni kwanza, tuingie kwenye hili lililopo. Mimi nimeletwa na kitu kimoja tu, ni kwa sababu ya kuondokewa na mshirika mwenzetu. Baada ya kupata taarifa, nikaamua nije ili nipate kuja kuzungumza na nyinyi, na ndio maana leo nimefika. Ila kipekee niongee hili pasina hata kuficha. Mimi naamini katika kijiji hiki hamkuwa nyinyi wanachama peke yenu, hamkuwa washirika nyinyi peke yenu, lakini nasikitika sana kuwaona wachache hivi. Kwa uchache huu unaenda kunipa mashaka. Hii inaonyesha kwamba kuna mambo hayakuwa sawa kati yenu nyinyi na uongozi uliokuwa ukiwaongoza katika utawala wa chama chetu. Kwa leo ningependa tuzungumzie hili lililopo mbele yetu, maana ni jambo kubwa kwa kuondokewa na mshirika mwenzetu, mwanachama mwenzetu, maana tulikuwa tunamtumia tukimtuma katika shughuli za aina mbalimbali tofauti tofauti, na yeye alikuwa mtiifu, alikuwa msikivu, pia alikuwa mnyenyekevu. Alikuwa mnyenyekevu sana. Sidhani ni nani ataweza kushika nafasi hii. Hapo ndipo ninapojiuliza na kupata hofu. Tunaelewana?
Niwaombe basi, niwaombe kwamba ifikapo asubuhi twende tukashiriki katika msiba wa mwanachama mwenzetu. Msiniangushe. Ingawa inaweza ikatokea sintofahamu ya sisi tukajikuta tuko peke yetu katika msiba ule. Hivyo msivunjike moyo. Na haya yote yanasababishwa na Pashambe alivyokuwa akiishi na wanakijiji. Maana alikuwa anaishi kwa kutumia utofauti mkubwa, ubabe. Wengi walikuwa wanachukizwa na tabia zake. Lakini kwa kuwa sisi ni washirika, wawepo wanakijiji, wasiwepo, sisi inatupaswa pale tuwepo na tushiriki, tuhudhurie mwanzo hadi mwisho. Mwanzo hadi mwisho tushiriki. Tunaelewana? Basi niwape muda muwahi kwenda kupumzika. Ila sasa kabla ya kwenda kupumzika, kila mmoja wenu itabidi apite mbele hapa niwape baraka, maana hii ni tambiko, ni kuwakilisha kwamba chama bado kipo na mkubwa pia atapatikana. Naanza na Ima, wewe. Basi tumemaliza. Au kuna mtu ana swali kati yenu?
Ndiyo, mimi nina swali. Nilikuwa nataka kujua tu, na sio mimi peke yangu, mpaka hawa wanachama wenzangu. Hivi kifo cha Pashambe ni amri ya Mungu au kuna mtu ametia mkono wake? Maana imekuwa ghafla tu.
Umeuliza swali zuri sana. Niwaondoe hofu pamoja na wewe uliouliza pia. Maana kila ninapotazama katika dira picha yangu kwa kina, Pashambe hajauliwa na mtu wala hakuna mkono wa mtu, ila wakati wake umefika. Ni Mungu mwenyewe amemchukua. Kwa hili hakuna yoyote atakayeweza kubisha. Ingawa kuna mtu alikuja kwa Pashambe, wala si kwa nia mbaya, alikuja kwa sababu ya kuja kumuuliza tu baadhi ya mambo, lakini bahati mbaya ilimkuta wakati anafika, alimkuta Pashambe ameshafariki. Na kama alikuwa na nia mbaya, basi alichelewa. Mungu alipitisha haki yake, Mungu alipitisha maamuzi yake. Kwa hiyo hata yeye aliyekuja hakufanikiwa kile alichotaka kukifanya, kama alikuwa na nia mbaya. Si tunaelewana? Basi niwape nafasi mkapumzike, ili kesho tuamke mapema tukahudhurie msiba wa mwanachama mwenzetu, mshirika mwenzetu.
Yaani mimi nimekuita hapa, kichwa changu kinaniuma sana kuhusu huyu mkuu, maana nimemtesa sana, alafu sijajua kama mwanachama mwenzetu. Kiukweli yani mpaka nimemlimisha yule bwana na sikujua chochote. Yaani hapa nawaza dada yangu, sijui ataniua huyu mtu.
Nawe Kabi, hamna kitu kama hicho. Yaani yule angekuwa na nia mbaya, angeshakuzuru muda mrefu. Maana umemtesa sana. Umemburuza vya kutosha. Hamna hicho kitu bwana. Yaani wewe Kabi unaliwaza hilo. Lakini mimi ninawaza ni nani atachukua nafasi ya Pashambe kwenye mambo yetu yale ya kichawi. Ila umesikia Kabi? Sio shida. Kwanza subiri tumalize hili, mengine watakuja baadaye.
Basi sawa dada.
Kwanza jamani, niseme hongereni kwa msiba. Nasema hongereni kwa msiba kwa sababu hiki kilikuwa ni kilio cha watu wengi sana. Kila mwanakijiji alikuwa anaomba leo kesho Pashambe aweze kufariki. Kwa hiyo sitegemei kumuona mwanakijiji yoyote anaonyesha hali ya huzuni, kwa sababu hiki kilikuwa ni kilio chetu sisi sote. Kila mmoja wenu hapa alinifuata, kama hamjanifuata lakini mlikuwa mnapiga magoti kila siku kumuomba Mungu amchukue Pashambe. Sasa leo Mungu kajibu maombi yetu, kamchukua Pashambe. Nilivyokuja hapa nikajua, mimi nilipopata hizi taarifa nikajua ni masiala, lakini nimehakikisha mwenyewe huyu mbwa kalala. Sasa huyu hatakiwi hata kucheleweshwa, anatakiwa haraka iwezekanavyo aweze kuzikwa, aende huko akajuane na malaika wake. Na we mke wangu, sitaki kuona unalia. Kinachokuliza nini sasa? Sio wewe ulikuwa unataka Pashambe afe wewe? Sio mwanamke, sio mwanaume. Nikimuona mtu anaonyesha masuala ya huzuni huzuni, nikimuona mtu anatoa chozi kwa sababu ya huu msiba, nampiga mjabali wa kichwa. Vinginevyo nitakuja kujihisi kwamba wewe na wewe ulikuwa miongoni mwa wachawi. Kuna mtu ambaye alikuwa anatamani Pashambe aishi hapa? Hakuna, si ndio? Sio ndege, sio kuku, sio nani, wote tulikuwa tunamwombea Pashambe afariki. Leo Pashambe kafariki, ni jambo la kufurahia. Haya, msiba oye! Msiba oye! Bwana mwenyekiti, hebu tuzungumze kidogo. Tuzungumze kidogo ili swala lifanyike kwa uharaka. Mwenyekiti, ama kweli Mungu hali ugali, bali Mungu hula dua za watu. Leo naamini kabisa Mungu atakuwa kasikia vilio vya wanakijiji. Pashambe amewatesa sana watu hapa kwenye hiki kijiji. Sio watu tu, mpaka wanyama. Pashambe kawatesa sana. Kwa hiyo kifo cha Pashambe hiki naamini hata ndege wanaopaa angani wanakifurahia. Sasa nimekuita huku bwana, kuna swala la kuosha. Ndiyo, japokuwa hana wema huo, lakini tusimzike tu hivi hivi. Tufanye fanye vile vinavyotakiwa kufanywa, walau hata malaika huko wajue kwamba huyu mtu kafanywa hiki kitu. Sasa swala la kuosha tunafanyaje? Sina uzoefu na haya mambo, si unajua tena umri wangu. Sijawahi kuhudhuria msiba wa aina yoyote nikaona haya mambo yanavyofanywa. Kwa hiyo sasa hebu nishauri, tunafanyaje hapo ili mtu aweze kuzikwa huyu? Maana sitaki pia achelewe.
Shedafa, kutokana na unyama aliokuwa akiufanya marehemu ndugu yako Pashambe katika kijiji hiki, na mimi mwenyewe nilikuwa miongoni mwa waathirika. Hivyo kupitia jambo hilo, swala la kuosha na kuomba haina ulazima kumpata shehe, padri wala mchungaji. Hapa tukitoka hapa tunaenda pale, tunaenda kuchomoa vijana hawa wawili, ndio wataenda kulishughulikia jambo hili. Na kama ulivyosema, Mungu hali ugali. Ila pia na mimi naamini biskuti sio mkeka. Biskuti haikunjwi mdogo wangu. Tuzugezuge tu. Aliyeenda kaenda.